Kwenye video hii nitaenda nikupe kampuni zinazolipa vizuri nchini Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zangu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii. Kampuni namba 5 ni kampuni za mafuta na nishati. Hapa naongelea mfano Oryx Gas, Lake Oil na kampuni nyingine za mafuta. Ukipata kitengo kwenye hizi kampuni za mafuta na nishati, mshahara wake ni lazima uwe vizuri, kwa sababu hizi kampuni watu wengi wananunua au zinafanya vizuri kwenye mauzo. Kampuni namba 4 naongelea mashirika ya kitaifa na NGOs, mfano World Bank. Mishahara yao ipo kitaifa zaidi, lakini hizi NGOs au mashirika ya kimataifa kuna marupurupu mengi. Kwa hiyo ukipata kitengo mfano World Bank, tegemea mishahara iwe vizuri. Namba 3 ni taasisi za fedha na mabenki, mfano BOT. Ukipata kitengo tegemea kuwa mambo ni lazima yawe mazuri kwenye mambo ya mshahara. Namba 2 ni makampuni ya mawasiliano. Hapa naongelea kampuni kama Vodacom, Airtel na kadhalika. Mfano, ukipata kitengo kama IT au software engineering ndani ya hizi kampuni za mawasiliano, tegemea mishahara lazima iwe vizuri, kwa sababu kwenye mauzo hizi kampuni za mawasiliano nyingi zao zinafanya vizuri, na hivyo basi mshahara lazima uwe mzuri. Na kampuni namba 1 ni kampuni ya madini na gesi, mfano Geita Gold au kampuni nyingine inayohusiana na madini. Ukipata kitengo kama mhandisi na kadhalika, ukipata kitengo kizuri, tegemea mshahara ni lazima uwe mzuri. Ukipata kampuni ambayo inajihusisha na madini na inafanya vizuri, mshahara wao pia huwa unakuwa mzuri.